Mle ndani alianza kusukuma ule mzee, alafu nikasukumwa na mimi, alafu baada hapo mlango ukafungwa kwa nje. Sasa wakati tupo mle ndani tukawa tunasikia vicheko vya ajabu ajabu kama vya wanawake hivi. Basi yule mzee akaniambia, sasa ndugu yangu, ukishawekwa kwenye hili jumba basi ndio umeisha. Kwa hiyo hapa sisi humu ni kwamba yani ndio maisha yetu yameishia hapo. Watu walioingizwaga humu ndani hamna ambaye alishawahi kutoka. Hili ni jumba fulani hivi, humu ndani wanakaa mashetani humu. Kwa hiyo basi tena, basi yule jamaa akanifuata akanikumbatia, akaniambia basi tusubiri tu kufa. Basi wakati tuko pale, ile amemaliza kunikumbatia sasa tukaanza kuzongwa sasa, yani viumbe, yani wale watu yani ni kama ni binadamu lakini sio binadamu, yani tuseme ni kama vampire unaowaona, wana meno marefu, wana sasa tofauti vampire hao ambao wa kawaida unakuta tu ni vampire wa kawaida tu, yani ni kama binadamu ana meno marefu lakini unakuta hawana mabawa. Sasa wale waliokuwa na mabawa kama ya popo bao ya mapopo haya wakaanza kutuzonga sasa, hatimaye wakatuzunguka sasa, wakatuweka katikati. Sasa mimi nilipenya nikapita chini, ule mzee walianza kumtafuna mmoja, wengine walianza yani walimuingia walimweka katikati. Sasa walikuwa ni wengi wale viumbe, mimi nikaa nimepita kwa chini hivi nimesogea upande wa pili. Sasa baada ya kwa wakati wengine wana kama wanamtafuna yule mzee, mimi wakanifuata tena. Sasa nikaa nasogelea jirani, kulikuwa na kama ni dude fulani hivi kama ni dirisha, lakini kama hizi frame za picha hizi, yani inakuwa ni frame kama ya picha kubwa, lakini sasa ukiangalia hivi kuna mwanga fulani ulikuwa unatokea kwenye ile frame. Sasa mimi nikaa nasogeza narudi nyuma kwenye ile frame, wale viumbe wanazidi kuja na wanazidi kuongezeka. Mwanzoni walikuwa ni wachache, lakini wakawa wanazidi kuongezeka, na wakati wao wengine walikuwa wanaendelea kumtafuna yule mzee ambaye tulikuwa naye. Sasa wakati niko pale, kuna kama muungurumo fulani hivi ulitokea. Ule muungurumo, wale viumbe wenyewe mpaka ni walikuwa kama vile wanashuka. Na viumbe ni kama wazungu vile, lakini wanakuwa na mabawa mgongoni na hawajavaa nguo zozote, na walikuwa hawana sehemu za asili kama vile unavyomtizama popo jinsi alivyo. Basi ukatokea muungurumo fulani. Sasa wakati nageuka tu hivi kwenye ile nani, ile picha ambayo nasema kwamba ilikuwa ni kama frame fulani hivi, hizi frame za picha jinsi zilivyo. Sasa katikati kulikuwa na weupe pale, lilitokea lidude fulani kama ndege, si ndege, basi likawa limenikamata na lilinikamata kwenye nyama huku katikati ya mgongo hivi, likawa limepotea na mimi. Sasa wakati linapotea na wale viumbe nao mle ndani walikuwa wanaanza kulifukuza. Ile hekalu lilikuwa ni pana sana mle ndani. Sasa kuna limlango hapo nilivyosema kwamba awali kulikuwa na milango mitatu, mmoja mkubwa katikati na mingine miwili ya pembeni. Lile kiumbe yani ni kama kwa wale ambao mnatazamaga picha kwamba wengine waga wanasadiki kwamba radi ni ndege fulani hivi. Kwa hiyo ilipiga kama yani yule ndege alitoa mlio fulani kama wa radi, ule mlango wa katikati ukawa umepasuka akatoka na mimi yule ndege. Tuliondoka sasa, ile sehemu ya Gamboshi kama nilivyosema inakuwa kama na ukungu fulani hivi, hakuna jua, hakuna mwezi. Kwa hiyo tulitembea umbali kama nusu saa, ile kiumbe limenibeba chini na paona yale majengo ya Gamboshi nayaona na kwa mbali naona. Hatimaye tukavuka ule ukungu tukatua sehemu moja ambayo ilikuwa kama nalijiwe, ikanitua. Na wale viumbe wakati tunatoka walikuwa wanafukuzia, na wakati tupo Gamboshi kule wale viumbe kuna wakati tulikuwa tunaona wanapita angani hivi, ni viumbe fulani ambao wanasemekana kwamba ndio waga wanawaongeza wachawi nguvu, na hata damu yake ile ukiinywa ndio unakuwa wachawi wale wanakuwa na uwezo fulani wa kupata ukinywa damu ya hao viumbe. Sasa viumbe wapo hilo jengo waliomo sasa, wanasema ukishasoma miaka mitatu unaenda wale viumbe eti wanachana damu yake wanakupa wanakunywa. Sasa wakishakupa ukinywa unakuwa na uwezo fulani hivi wa kishetani. Basi tulivyotoa kwenye hilo jiwe lile kiumbe lilipotea. Yani alikuwa ni ndege kama hawa ndege wanaitwa eagle kwa Kiswahili sijui wana ni tai wale wakubwa ambao wanakula nyama, alikuwa wa design hiyo, lakini nasemekana huyo kiumbe huyo ndege ndio ambaye ndio anaitwa radi. Basi aliponitoa kwenye hilo jiwe ndio huyo mzee ambaye awali alinitokea siku ya kwanza nilikuwa nimezimia, akawa amenitokea, na ambaye alinitokea awali nikiwa guest pale kwenye kipindi kilichoisha ambayo nilielezea kwamba kuna mzee alinitokea ambaye ni Chifu Gigawa, akanitokea akaniambia, umeona jinsi maisha yalivyo? Ndio. Sasa siku nyingine ukiona kitu ukae kimya, usio unaona vitu unaropoka ropoka. Akanichukua pale akaniambia, sasa nakurudisha hospitali na utaonekana, na siku nyingine ukiona vitu vya ajabu usije ukaongea, ila nakupeleka mama yako yuko njiani anakuja, na leo hii utatoka hospitali utarudi nyumbani, umenielewa? Ndio. Mama yako kesho au kesho kutwa atakuja, na akija watakuchukua kukurudisha nyumbani, umesikia? Ndio. Sasa mtakapofika Shinyanga mtakutana na baba yako, naye anakuja kukufuata.
Ukifika Shinyanga stendi pale uangalie kwa makini, mtamuona babako, mchukue tena mrudi naye. Mtaenda hadi Tarime, mtalala Tarime kwa rafiki yake. Kesho yake mtaenda mtarudi kwenda mguu. Ukifika nyumbani ukaa utulie, uache kutangatanga, urudi shuleni ufanye nini, usome. Umenielewa? Nikamwambia ndio, nimekuelewa chifu, asante. Basi akanichukua hivi, alikuwa amevaa lidude fulani hivi kama liblanketi hivi, akanifunika. Basi nilikuja kushtuka na nitoa, nimekaa kwenye udi. Sasa tulipofika pale kwenye udi, kuna lile mwitunge lilikuwepo pale, limezidiwa, limejifunika shuka vizuri, yani ukimwona ni kama migosi. Alivyoliona hivi, alikuwa na fimbo akalichapa likali limepotea. Akaniambia sasa panda kitandani hapo, nitakufunika na kitu. Nikikufunika hicho kitu sije ukajifunua mpaka aje akufunue mtu. Ukijifunua hamna tena atakaye kuona. Ila usipojifunua kuna mtu atakuja atakufunua, utakuwa unaonekana. Umenielewa? Ndio. Haya, panda kitandani. Nikapanda kitandani nikalala, akanyosha mkono hivi, ikatokea kanga. Basi hivyo tokea doti ya kanga, akaniambia lala ufumbe macho. Nikafumba macho, akanifunika, akaniambia usije ukajifunua. Sawa, ndio. Nikaa nimelala hivyo hivyo kitandani, nimelala, nikawa nimepitiwa na usingizi, nikawa naota mandoto ya kutisha. Baadaye nikaja kuamshwa. Sasa nilipoamshwa, nilipokuja kushtuka, nikamkuta ni ule rafiki yangu nilikuwa naishi naye ambaye alikuwa anaitwa Chacha. Akaniambia da, tumeshapiga simu lakini naona sasa hivi wewe unaendelea vizuri, lakini tumeshapiga simu mama yako anakuja. Nikamwambia hamna shida, za siku nzuri. Nikamwambia asubuhi nimekuja hapa nimekuletea chakula ukashindwa kula. Nikamwambia nilikuwa naumwa sana lakini sasa hivi najisikia vizuri, naomba unitoe humu nirudishe nyumbani. Akaniambia kwa hivi jinsi unavyoonekana mimi nitafanya mpango utoke. Basi alikuwa na soda mbili, akanipa soda moja, akaniambia shika hii soda unywe, afu nyingine utakunywa jioni. Basi akawa amerudi sana, ongea na yule jamaa Muha ambaye siku za mwanzoni ndo alikuwa anakula na watu. Nikamwambia watu unaokula nao akawa hawaoni. Sasa wakati anaongea naye mimi nikafungua soda ya kwanza, yani nilikunywa, nilivyoiweka tu mdomoni hivi sikupumua, nikaa nimeimaliza, nikaweka na bado nikaa nasikia kiu. Nikachukua tena soda ya pili tena nikanywa. Sasa nimebakiza tu kidogo ndio nikaikaliza. Sasa anageuka nyuma aniangalia, soda wewe umekunywaje kunywaje huko na mtu anaongea? Nikamwambia hapana, nilikuwa na kiu sana. Akaangalia akasema sawa, lakini ule taratibu, mimi sasa hivi sina hela, kizingatia sasa hivi msimu umeisha, kwa hiyo hivi vitu wewe unakula taratibu taratibu. Nikamwambia hamna shida. Basi nikamwambia naomba tu nitoe humu ndugu yangu, humu sio sehemu nzuri ya kukaa. Akasema basi ngoja nikaongea na dokta nije. Basi akaa ameenda, mimi nikaa nimemalizia ile soda kukaa kidogo. Kuna mama ambaye alikuwa ni jirani yetu, alikuwa anaitwa Mama Jasi, na akaa ameleta chakula akanitengea hapo, nikala nikamaliza. Akamwambia huyu amepona, inabidi tumtoe humu, sona leo amekula vizuri. Akaambia ndio. Sasa ile kanga ambayo nilipewa na chifu nilikuwa ninayo pale, yule mama akawa ameitamani, akaambia naomba unipe hii kanga. Nikamwambia hamna. Akaivuta. Sasa kuisoma hivi ilikuwa imeandikwa ipo siku utanikumbuka tu. Akaniambia na ujumbe mzuri naomba unipatie. Nikamwambia hapana, hii kanga siwezi kukupa, kuna mtu kanipa. Akaniambia sawa. Basi yule ndugu yangu akatoka mdomo, mimi nakula, yeye alikuwa hayupo, akawa amekuja na dokta. Alipofika akamwambia bwana, mimi mgonjwa nilikuwa naomba muandikie dawa, amesema anajisikia vizuri aende awe anamezea nyumbani. Sasa dokta akaniangalia akasema sawa, huyu atakuwa amepona, hata hivyo amekaa humu muda mrefu, mwezi na siku. Nikamuuliza mwezi na siku ndio nimekaa humu? Umekaa humu mwezi na siku mbili. Nikamwambia sawa. Basi akamwambia basi itabidi ukalipie, utalipia shilingi 45,000 na afu kuna dawa 10,000 utalipia, utaondoka, utaruhusiwa kuondoka na mgonjwa wako. Akasema basi hamna shida, hiyo hela ipo. Wakaenda wakalipia, tukatoka kweli. Tumetoka tukafika nyumbani, nikaanza kumeza zile dawa siku ya kwanza, siku ya pili kweli mama akawa amekuja, mama yangu mzazi akawa amekuja na wadogo zangu wawili. Sasa akaja akaniangalia akasema inabidi turudi nyumbani. Yule kaka akamwambia sawa, mtarudi, lakini mimi kuna hela ambazo nimeshazitumia ni kama 150,000. Sasa mama akamwambia basi hamna shida, wewe tutaenda tu, babake ataenda kukurudishia. Na jamaa akasema basi hamna shida, ngoja nauli mnayo? Mama akasema nauli hatuna. Sasa akasema basi itabidi mimi niende niazime nauli alafu ndo tusafiri. Kwa tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili jamaa akawa amepata nauli, tukaondoka. Kwa tulipofika Shinyanga nikamwambia mama, baba leo inawezekana na yeye akawa yuko hapa, inabidi tumtafute hapa stendi. Akasema yeye ilikuwa tuje wote, lakini yeye mimi nikatangulia, yeye kweli anakuja, lakini sidhani kama tutakutana naye hapa. Nikamwambia lazima tutakutana naye hapa, mimi kuna mtu aliniambia hivi. Nani? Nikamwambia hapana, wewe tu tuwe makini tu stendi hapo. Sasa tu tulikuwa stendi ya Shinyanga. Kwa hiyo katika kuangaza angaza nikaa nimemuona baba. Nikamwambia mama, baba yule pale, tulikuwa ndani ya gari. Nikamwambia baba yule pale, kwa kumwangalia sasa ni yeye. Basi yule jamaa tulikuwa naye Chacha akamwambia hebu nenda mfuate babake na mtoto yule pale. Akaenda akamfuata akamleta. Hivyo fika mzee hivyo naona akasema da, aisee umepungua. Basi jamaa akaanza kumwambia ameugua huyu mwezi mzima, chakula chenyewe alikuwa hali, yani aliugua, yani nilikuwa najua atakufa. Basi akasema basi Mungu akubariki kwa Saidia. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Mimi bwana, kuna hela ambazo nimekopa za watu, lakini sio hela nyingi. Hela ambayo mimi nadaiwa na watu ni 100,000. Kwa hiyo kwamba tunipe 100,000, hizo zingine mimi nitasamehe, kwa sababu tulikuwa tunaishi naye vizuri tu, alikuwa hana matatizo. Sasa akasema hamna shida, basi tutaenda nyumbani, mimi nikakuuzia ng'ombe nikupatie hiyo hela. Akakubaliana. Sasa tumeondoka na ule jamaa kweli mpaka tulifika Mwanza. Mwanza tukapitiza, tulikuja kulala Tarime kesho yake, tukaenda kwa rafiki yake na baba. Siku iliyofuata tukarudi nyumbani Mugumu. Tulipofika tuna miji miwili, kuna mmoja huko Mugumu mjini na mwingine huko kijijini Nyechoko. Kwa baba kama yule jamaa, sasa itabidi twende huko kwangu ndio nikauze ng'ombe nikupe hela uondoke. Na jamaa akasema hapana, wewe nenda tu uuze niletee hela tu hapa. Basi baba akawa ameenda akauza ng'ombe akamletea yule jamaa akampa hela. Jamaa kaa siku ya kwanza, siku ya pili akaondoka kurudi Kahama. Basi mzee na mama wakawa wameenda, walikuwa kipindi hicho wanapalilia, wakawa wameenda. Mimi nimekaa nyumbani kama siku tatu ya nne, nikaa najisikia vizuri, nikaa nimemaliza na dozi zangu, nikasema acha niende kwa mzee kule nikamsaidie kazi. Sasa maana nimemsaidia mzee, nimekaa pale wiki ya kwanza imeisha, wiki ya pili, ya tatu, mwezi. Basi siku moja nakumbuka tulikuwa shambani, mamangu mdogo akawa anasema, ah, ulikuja hapo umekonda, sasa hivi umenenepa, huku kuzuri, kaa tu huku huku, yani umenenepa sana, ungekaa kwa mama yako kule ungekufa. Nikamwambia mama mdogo, mbona nisimanga? Si nilikuwa naumwa, unadhani mimi nilikuwa na mwili wa hivyo unaoniona huu? Mimi nilikuwa na maisha mazuri tu vizuri, nilikuwa napaka zangu rangi na hela zangu, nilikuwa mzuri hata kuliko hivyo unavyoniona sasa hivi. Sasa wapi? Ulikuwa na maisha ya shida. Akanisema sana yule mama, akamwambia mama yangu, naomba tu yaishie hapo. Sasa yule mama alinisema sana, ikafika hatua mpaka akaniambia kwamba unajua, kwanza wewe, mimi baba yako wewe ameuza ng'ombe, imeniuma sana ile ng'ombe uliolipiwa, afu ukizingatia wewe hata sio mtoto wake, wewe ni mtoto wa nje tu. Kama mdogo, mimi mtoto wa nje, wewe mambo yametoka, umeolewa juzi tu hapo, nasema mimi mtoto wa nje, una uhakika? Si ndivyo watu wanavyosema, kwani wewe watu wanafanana na watoto wa babako? Kaambia basi sawa. Sasa kile kitendo mimi kilinichukiza sana, nikamwambia basi sawa tu. Mama akaendelea kunicheka, nikaona aibu mwenyewe, nikaondoka, nikaenda nikachukua nguo zangu, nikaa nimerudi kwa mama mjini. Nimefika kwa mama pale, nimekaa kama wiki hivi, nilikuwa na mawazo sasa, yani yale mawazo nikajikuta nimechanganyikiwa. Sasa nilipochanganyikiwa nikawa ni mtu wa kuongea ongea tu, nikafika hatua nikachukua vitu vya ndani nikavichoma moto, wakawa wamenikamata wakanipeleka kwa mganga wa kienyeji, mzee mmoja anaitwa Mzee Sosi. Basi nimefika kwa mganga nikakaa mwezi wa kwanza vizuri, mwezi wa pili wakaanza kunitesa kwa yule mganga, tunaenda kuchunga mara kutwanga dawa, nikawa napelekeshwa. Sasa siku moja nikawa nimeamka asubuhi, nilikuwa na njaa sana, nikawa nimemuomba binti wa binti alikuwa mtoto wa mganga, nikamwomba kwamba naomba unisaidie sufuria nichume mboga nichemshe nipike. Basi akamenipa. Sasa wakati nimeenda kuchuma zile mboga, kijana alikuwa yani yule kijana walikuwa na undugu na yule mganga, akawa amenifuata na fimbo ya kiboko akanipiga sana. Yule jamaa alinipiga sana, yani mpaka mwili wote nguo nilizokuwa nimevaa zikachanika chanika, ilikuwa ni fimbo ya kiboko, yani alinipiga sana yule jamaa. Walinifungia ndani karibu wiki nzima. Basi baada ya hapo mama alipokuja nikamwambia mama, naomba sasa hivi mimi nimeshapona, huu mwezi wa tatu ni wa pili niko hapa, nilipie nini? Nilipie hela niweze kuondoka hapa, nimeshapona. Akasema mimi nipo nahangaika natafuta hela ili niweze kukulipia uweze kutoka hapa. Basi nikakaa ni mwezi ukaisha wa pili, sasa ilikuwa nakaribia wa 12, nikaona hapa inabidi nitoroke kwa mganga, vinginevyo hapa nitaendelea kukaa hapa hapa. Basi nakumbuka siku hiyo usiku mimi niliamka nikaa nimetoroka kwa mganga, nikaenda hadi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamweleza mama, mama, mimi kwa yule mganga nimetoroka kwa sababu hamji kunifuata na anafanyishwa makazi magumu pale, nimeamua kutoroka. Akaniambia basi kwa hiyo mimi nikupe nauli uende Tarime, unajua hapo atakuja kukutafuta kesho na mimi sina hela, nikupe hela kidogo utoroke uende kwa ndugu zako Tarime ukaekae alafu urudi. Kweli akanipa nauli, nimeenda Tarime nimekaa kama wiki mbili nikarudi. Nilivyorudi nikaenda kwa jamaa mmoja alikuwa ni fundi rangi, ambapo wakati nimefika pale nilienda nikamwambia kwamba mimi ni fundi rangi, akaniambia kwamba hana kazi. Sasa yule jamaa nilivyomfuata akaniambia bwana, kazi hakuna, kazi hakuna, kwa hiyo kazi zikipatikana mimi nitakushtua. Nikamwambia sasa. Wakati natoka pale nikapita sehemu moja nikaona kuna mganga, jamaa mmoja alikuwa ameandika kibao kwamba mganga kutoka Bagamoyo. Nikasema Bagamoyo waga nasikia kuna waganga wazuri, hebu ngoja niingie kwa huyu jamaa nimuone. Basi nilivyoingia kwa yule mganga akanikaribisha, nikamweleza, nikamwambia bwana, mimi sina kimvuli, unaweza ukanisaidia kimvuli kukirudisha? Akaniambia ndio naweza, lakini hapa nilipo nahama hapa, kodi yangu imeisha, nataka nihamie Arusha, na hapa nilipo nipo nafunga funga mizigo, kesho naenda Arusha. Kama utaweza tuongozane twende Arusha, mimi tukifika kule nitakusaidia, kimvuli chako kitarudi. Afu vile vile mimi nilikuwa nahitaji mtu wa kufanya naye kazi.
Kazi, kwa sababu wewe naona ni kijana mdogo, unaweza ukawa unanisaidia kazi ndogo ndogo, nitakufundisha kuchanja mtu dawa, kumuogesha dawa na vitu vingine vingine, na nitakuwa nakupa hela nzuri. Kama ukitaka mshahara nakuwa nakupa 100,000, au nitakuwa mtu akitoa hela kama ametoa milioni au ametoa 200,000 nakupa hata 50 laki, maisha yanaenda. Nikamwambia da, hilo wazo zuri. Basi una nauli? Nikamwambia mimi nauli sina, na hivyo unavyoniona nimekuja leo hii kutoka Tarime. Akaniambia basi hamna shida, mimi nitakulipia kesho nauli, tutaenda hadi Arusha. Ushe kufika Arusha? Nikamwambia mimi Arusha nimekaa sana na ndugu kule. Akasema basi hakuna shida. Kwa hiyo wewe nenda kajiandae, kesho asubuhi tuondoke na nitakusaidia. Ningekusaidia hapa, lakini sasa kazi ya kimvuli sio kazi ndogo, ni kazi ambayo inaweza ikachukua hata wiki. Kwa maandalizi natakiwa niyafanye ili niweze kukurudishia kimvuli, na mimi kesho naondoka. Akaniambia basi hamna shida, wewe utaenda huko kwa utanisaidia. Akaniambia basi wewe usiache kuja, na waganga ambao wanaweza kukusaidia kimvuli kikarudi ni wachache sana. Katika 10 unaweza ukakuta hamna hata mmoja. Kwa hiyo uko tayari? Nikamwambia hamna shida, mimi niko tayari. Akaniambia na mimi nitakusaidia bure, lakini kama tofauti na hivyo ningekuomba hela 300,000, lakini kama kwa sababu tutakuwa tunafanya wote kazi, mimi nitakusaidia bure. Basi nikamwambia hamna shida, ngoja nikajiandaa. Kweli nikarudi nyumbani nikamdanganya mama, kuna jamani kwa nimemfuata na nilimwambia kabisa kuna fundi rangi naenda kumfuata. Akaniambia nimeenda kule, yule jamaa wana kazi na kazi yenyewe ipo Arusha, kwa kesho ndo wanaondoka, na kwa hiyo walikuwa wanahitaji mafundi. Kwa hiyo mimi naomba kesho niongozane naye nikafanye fanye kazi huko nipate hela. Akaniambia da, hilo wazo zuri, maana hata yule mganga wameshakuja hapa mara nyingi nyingi kukutafuta. Nikamwambia sawa. Basi nikachukua vinguo vyangu nikafua, na nguo zingine za kwangu niliziacha kwa yule mganga, nilivyotoroka niliziacha kule. Kwa nikafua baadhi ya vinguo na begi nilikuwa nalo nikalifua, basi nikajiandaa. Kesho yake tukaanza safari hadi Arusha. Tulifika jioni tukalala gesti. Kesho yake yule mganga familia yake, mke wake na watoto wakaja, tukaenda tukawapokea stendi. Sasa yule mganga akaniambia sasa jioni, wewe bwana, si una ndugu zako sasa itabidi ukalale kwa ndugu zako, alafu tuangalie sasa namna ambavyo tutakutengenezea mazingira sehemu nzuri ya kukaa na shughuli yetu sasa tutaweza kuianza hata kesho kutwa. Nikamwambia basi hamna shida. Nikaondoka hiyo jioni hiyo, nikaenda sasa hadi kule alikokuwa anaishi nani kakangu yule mwanajeshi yule. Basi nimefika pale wakanipokea vizuri, nikawaeleza bwana, mimi nimekuja huku kuna kazi ya rangi tumekuja kufanya, lakini bado sehemu ya kufikia ndo hamna, ndo nimeona nije kulala hapa. Shemeji akaniambia hamna shida, ndugu yako yule Zablon mliokuwa naye Moshi yuko hapa, kuna sehemu analala, kwa hiyo mtaenda kulala naye. Kwa basi tukala chakula. Ilipofika usiku yule jamaa akaja, alikuwa anafanya kazi ya ulinzi ama walinzi security. Kwa hiyo siku alikuwa ameingia asubuhi, jioni ndo anarudi. Sasa ilipofika akanipokea, akafurahi, kama ndugu yangu umekuwa, uliondoka mdogo, sasa hivi umeshakuwa mkubwa, nafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni fundi rangi. Ndo akaniambia na mimi sasa hivi nafanya kwenye kampuni ya ulinzi. Basi tukalala. Asubuhi mimi nikaa nimedamkia kwa ule mganga. Basi nilipofika kwa ule mganga, yule mganga akaniambia sasa bwana, hapa mimi sina hela, ila kuna deki hapa inabidi tukaiuze tupate hela. Nikamwambia hamna shida.
Sawa. Sasa wewe wakati huo katika pitapita yako yote hiyo, nini ambacho ulikuwa unakitafuta?
Yaani shida yangu mimi yule mganga ilikuwa nisaidie tu kile kimvuli kirudi, ndio ilikuwa shida yangu, unaona, ndio ilikuwa shida yangu. Kwa hiyo basi baada ya kwa nimeenda ile asubuhi, kwa sababu alikuwa ameniahidi kwamba kesho kutwa ndo tutaanza kazi ya kurudisha kimvuli, sasa kunirudishia mimi kimvuli. Kwa hiyo hivyo asubuhi nimedamkia nimeenda, ananiambia hana hela, kwamba ana deki, twende tukaiuze ndo tupate hela, kwa sababu alikuwa hajaanza bado kutibu watu. Basi nikamwambia sasa kuna sehemu moja kule Majengo wanaonyesha onyesha video, hebu tuende huko tunaweza tukauza. Na kipindi hicho deki zilikuwa adimu sana deki.
Sawa, tutafahamu wiki ijayo jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Umeamua kutoka pale unakwenda kuuza hiyo deki, unatafuta mteja, si ndivyo? Tutafahamu wiki ijayo panapo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu.
Kwenda mle ndani alianza.